Mke wa Roma Mkatoliki awasha moto, anasema najizuia siku zote, kumbe mwenzangu umepata mzungu. Ni maneno ya mke wa Roma Mkatoliki almaarufu kama Mama Ivan, ambapo Mama Ivan ameweza kumwashia moto Roma Mkatoliki baada ya kuonesha picha zake akiwa amebeba mtoto ambaye ameweza kuzaa na mwanamke ambaye mwenye asili ya kizungu, huku mwanadada huyo akiwa yupo hapa Tanzania na Roma yupo Marekani, na kuweza kumwashia moto huo kwa kudai kwamba yeye wakati wote amekuwa akijizuia, lakini cha ajabu yeye kumbe amepata mwanamke ambaye ni mzungu. Kwa mjibu wa mke wa Roma Mkatoliki, anadai kwamba najizuia siku zote, kumbe mwenzangu umepata mzungu. Aliweza kuzungumza kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kufunguka mengi kutokana na kile ambacho Roma aliweza kushare kwenye mtandao wa Instagram baada ya kuonyesha picha akiwa amebeba mtoto kama anavyoonekana kwenye picha hapo, lakini akiwa ameonyesha picha nyingine yupo na mwanamke wa kizungu ambaye hakutaka aonekane kwa sura yake, alionyesha kisogo. Lakini baadaye wenzangu akadai kwamba ndio maana wengi walikuwa wanajua kwamba sio kawaida kwa mwanaume kama Roma kuweza kujizuia kwa muda wote huo. Lakini siku za nyuma Roma aliweza kufunguka kudai kwamba yeye mara nyingi huwa anarudi Tanzania kimya kimya na kuondoka kimya kimya, huku wengi wakiwa wanajiuliza maswali, ni nani anayemfadhili Roma akiwa Marekani na ni shughuli gani ambayo anaifanya Roma akiwa Marekani? Basi jawabu limepatikana kwa kuwa kwamba kumbe Roma ameweza kupata mwanamke ambaye mwenye asili ya kizungu na wameweza kupata mtoto na ndiko ambako anaishi. Lakini safari hii mke wake ameweza kuwasha moto zaidi baada ya kuonekana hizo picha kwa kudai kwamba yeye amekuwa akijizuia muda wote asiweze kuchepuka au kumchiti, kumbe yeye mwenzake huku anamchiti na ameoa ana mtoto mweupe, huku na kuzua sintofahamu baina ya wawili hao na ndoa yao kuweka rehani endapo kama wataendelea au wanaweza kuwa wameishia hapo, ila kinachoweza kuwaweka pamoja ni kuwa wawili hao, Roma Mkatoliki pamoja na mke wake, wana watoto wawili ambao wamebahatika kuwapata, hivyo sio rahisi kuweza kuachana.